Hi, man. I say hi, man.
Hi, hi.
Oh shit. Hi.
Jina lake halisi anaitwa Hussein Ramadhani Mkieti, wengi walimfahamu kama Sharo Milionea. Alizaliwa Machi 20 mwaka 1987 Lusanga Muheza huko Tanga. Alifariki Novemba 26 mwaka 2012 huko Tanga akiwa na umri wa miaka 25. Jina la Sharo Milionea lilitokana na uhusika wake aliocheza katika filamu ikiwemo zile za comedy alizoshiriki sambamba na marehemu Mzee Majuto. Safari yake ya mafanikio haikuwa rahisi kama watu wengi wanavyodhani, kwani wakati anazianza ndoto zake hakukuwa na mtu aliyemshika mkono, hivyo aliamua kupambana yeye kama yeye ili ayafanikie malengo yake. Filamu yake ya kwanza iliitwa Zinduna, kisha ilifuatiwa na Itunyama aliyoshiriki sambamba na Snura Moshi, na filamu hiyo iliongozwa na mtayarishaji maarufu kwa wakati huo aliyefahamika kama Gumbo Kihorota, na baadaye zilifuatiwa na comedy kama Oh Mama, Back from New York na Sharo Milionea, na hapo akafanya filamu nyingi mno.
Hi. Good morning. Good morning. Okay. How are you? Fine. Hey, my bro. Me from my home, from my house.
Kabla ya kujiita Sharo Milionea, mwanzoni alikuwa akijiita Star, kisha akabadili jina akajiita Zero, na mwishowe akaamua kujiita Sharo Milionea, jina ambalo liliendana sana na aina ya staili ya uchekeshaji wake, na bila shaka watu wengi walivutiwa naye, na hii ni kutokana na staili zake.
You are the door. My open the door. Nikatoka.
Mwaka 2012 alidhihirisha kipaji chake upande wa pili, na hii ni baada ya kufanya wimbo na Dully Sykes uitwao Chuki Bure, na hii alikuwa chini ya Ustaz Juma na Musoma, wimbo ambao ulifanya vizuri mno. Hakuishia hapo, akaonyesha makali tena katika uimbaji wake baada ya kumshirikisha Alikiba katika wimbo wake wa Changanya, wimbo ambao hakubahatika kuifanyia video mpaka anakufa. Na ngoma nyingine ni ile aliyofanya na Kanali Top na Rich Mavoko na nyinginezo nyingi. Lakini pia Sharo Milionea alishiriki katika tamthilia maarufu ya Siri ya Mtungi, akiwa ameshiriki vyema katika sehemu ya 12 ya tamthilia hiyo, na iliweza kuachiwa baada ya kufariki kwake. Hivyo mwandaaji wa tamthilia hiyo aliyefahamika kama John Riba aliamua kumwenzi na kukumbuka mchango wake mkubwa. Hakuishia hapo, pia alishiriki katika filamu ya Chumo akiwa na Jokate Mwegelo na mwigizaji Yusuf Mlela, na nyingine ni ile aliyocheza na marehemu Steven Kanumba iitwayo Love and Power. Kifo chake kiliwagusa watu wengi mno, na hii ni kutokana na taarifa zilizosambaa mapema ya kuwa alipata ajali wakati alielekea kijijini kwao Lusanga kwenda kumwangalia mama yake. Alizikwa kijijini kwao Lusanga na mamia ya watu, akiwemo Mzee Majuto, rafiki yake wa karibu Kitale, na wasanii wengine ukijumuisha na ndugu, jamaa na marafiki. Na mpaka leo imepita miaka 9 tangu alipofariki dunia Sharo Milionea. Wengi tulitamani kuwa naye na kuyashuhudia mengi aliyokuwa nayo, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Ni wazi tulimpenda, ila Mungu amempenda zaidi. Pumzika kwa amani, Ramadhani Mkieti au Sharo Milionea.